Sasa tumeona ni jambo zuri kwamba tuanze hapa na Segerea, kama wapo hawa wateja kwa maana ya waraibu walioko magereza waanze kupata hiyo huduma chini ya usimamizi wa wataalamu, kwa sababu hapo kuna hapo wataalamu wa afya watatusaidia namna ya kuwapa dozi, kwa sababu lengo ni nini? Sisi ndio maana tumesema hawa ni wagonjwa, sisi tunatakiwa tuwape matibabu, pamoja na kwamba wamekuja hapa kama wahalifu, lakini siku ya siku mahakama ndio inayosema kwamba huyu ni mhalifu au huyu sio mhalifu, si ndio? Kwa hiyo hata la msingi ni kwamba pamoja na kuwepo hapa, tunategemea hii ndio nguvu kazi itakayosaidia kwenye shughuli mbalimbali za magereza. Lakini kama tunaweka nguvu kazi ambayo ni mgonjwa atakusaidia sasa kwa nakula bure hapa nani? Kwa hiyo sisi tunaona ni njia moja wapo pia ya kuweza kuwatibu ili tuweze kupata nguvu kazi itakayofanya kazi nzuri za kuzalisha, kwa sababu kama mnavyokumbuka Mheshimiwa Rais alishakwisha sema kwamba wahalifu walioko huku magereza inabidi sasa wao watumike kwa ajili ya uzalishaji, si ndio? Kwa hiyo mna mtu kama anataka kushiriki katika uzalishaji na magereza yajitegemee, lazima tuwe na nguvu kazi ya mtu ambaye ana afya njema. Kwa hiyo ndio hilo la msingi kwamba tunatoa huduma ya matibabu ili kusudi mahabusu na wafungwa waendelee kuwa na afya njema ili waweze kutumika vizuri katika uzalishaji ndani ya magereza. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba leo kilichotuleta hapa ni hicho kikubwa, ni kwamba tutakabidhi vifaa mbalimbali, nitavitaja hapa vifaa ambavyo vitatumika katika swala hili, na sisi wenyewe tutakuwa kila mara watu wa mamlaka tutakuwa tunapita hapa kila mara kuweza kuangalia, je, kile ambacho tumekusudiwa kinafikiwa, au pengine kama kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika kuwahudumia watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hamtakaa siku zote kwa maana kwamba mmetengwa, lakini fahamuni kwamba sisi tutakuwa kila mara tunakuja. Kwanza dawa tutakuwa tunakuleteeni sisi, lakini kila tunapokuwa tunakuleteeni dawa tunataka pia tupate feedback kuweza kuona namna gani ambavyo shughuli zinafanyika.
Naweza kusema zile ndoto tulizozifikiria siku zote leo zinatimia.
Amen.
Yeah. Nashukuru kwa hilo. Kifupi tu, mchakato ulikuwa mrefu wa kuanza hapa hii kazi. Hatimaye leo tumefikia hapa na Afande Kamishna amefika, ameleta baraka zake, ameleta vifaa ambavyo tulikuwa tunavifikiria siku zote kwamba hivi ni kweli vitafika, vitakuja, tukawa tunachungulia mpaka kwa wenzetu kujaribu kuangalia.